Yaani wewe Kisukuma nyumbani Kisukuma, yaani popote unapokaa eneo unaongea Kisukuma tu.
Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma?
Sikia. Ukitaka kujua wanaume wako,
Mimi wa kunificha hapo.
lazima nikuweke hapo, kwa sababu aloingia ndo anayekupendezesha wewe. Nahisi utakuwa umeelewa.
Wanangu, hivi safari hii shamba vipi huko?
Kazi za shamba mama nzuri.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, kazi nimemalizia juzi na nashukuru mazao yanakwenda vizuri, japokuwa kajua kamewaka, Mungu atasaidia, mvua zitanyesha, tukupande kadoma yukwi.
Sasa mwanangu, Mimi nimekuja na swala moja tu.
Mama.
Naona hali ya mwenzako imeshafikia ukingoni. Na huu uzazi wa kwanza, mimi nilikuwa naomba niende naye nyumbani kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu uzazi wa kwanza unakuwaga una mambo mengi baba. Ehe, ombi langu tu ni hilo mwanangu.
Andoshida mayokwi.
Mume wangu. Yaani hata ukataa hapana kweli. Kumbe unipendi.
Mke wangu, si unajua jinsi maisha yetu hapa yalivyo. Kutwa kutwa nzima nashinda huko kwenye makazi, narudi jioni, na hali uliofikia hiyo sio nzuri. Yaani bora kweli alichokizungumza mama ukajitazamie nyumbani, mimi nitakuwa nakuja kukusalimia.
Haya mai.
Haya, asante sana baba.
Haya mama.
Haya.
Karibu sana mama.
Asante baba.
Ndio mama. Tayari.
Mambo mazuri.
Mambo safi.
Haya, karibu tena.
Asante sana.
Karibu tena.
Siku nyingine.
Haya, karibu mwanangu.
Mama, lakini sasa hivi nasikia maumivu.
Jikaze. Mtoto wa kike anatakiwa ujikaze.
Toka na hali yangu imeshafikia hii ya mwisho mwisho, sitaki kufanyiwa ukatili kama huu.
Shika. Shika, utaki? Wewe unafikiri hela tungeipata wapi? Maisha yalivyokuwa magumu haya. Njoo kae. Sasa mwanangu, hii ndio tunapata riziki. Umesikia mwanangu?
Lakini mama, sasa hivi nasikia maumivu.
Basi, basi mwanangu. Kidogo tu. Basi.
Mama, unajua kabisa kwamba uzazi ni mgumu mamangu. Unafahamu? Sasa hivi nipo kwa dakika za mwisho bado tena unanitumbukiza kwa wanaume. Kweli mamangu.
Basi mwanangu.
Mosha. Habari za hapa?
Mama, shikamoo.
Marahaba baba. Baba nyumbani sio kwema. Mkeo anaumwa. Tunatakiwa tumpeleke hospitalini. Baba haraka baba. Hali kule sio nzuri. Taratibu, taratibu. Taratibu. Taratibu.
Kashika tuche, kashika tuche. Kashika tuche.
Taratibu. Pole, pole. Pole mwanangu, pole.
Pole pole, kashika tuche.
Pole.
Mama.
Mama mwanangu. Pole mwanangu, pole. Pole. Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na ombi moja.
Mama.
Ngoja niendee vichai, nikusanye na nguo nakuja, tangulieni.
Sawa MAYO UKWI.
Haya, nakuja. Nakuja baba, nakuja.
Sawa. Sawa.
Haya, haya, haya.
Ngoja sisi tuwahi.
Haya, nakuja baba. Nakuja. Kwa mambo niliyofanya hata siendi. Nitachambwa tu na manesi.
Hodi. Hodi.
Wewe tulia kwanza, sawa?
Mimi sio shemeji yako. Unanipiga kuongea ukweli? Kaka, huyu mwanamke ni mchafu sana.
Kwa nini umeamua kuhatarisha maisha ya mke wako rafiki yangu?
Dokta, yaani pyo kupambana kwa leo naambia nahatarisha, mnapambana mke wangu apone, naambia nahatarisha, nahatarisha nini dokta?
Hivi unampenda kweli mke wako?
Sasa kama dokta mimi ningekuwa namchukia, mimi ningemleta hapa apate huduma.
Nataka uniambie ni kweli anachoongea huyu?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Mungu.
Hata mambo ya upumbavu si ndio?
Nilikwambia ametoka operesheni wiki hizi hizi tatu. Unatumia nguvu ya nini?
Sasa kama ungekuwa unajua leo uchukua pesa yangu ya nini? Hayo mtajuana wenyewe bwana.
Mama yangu.
Nenda nao katafute maisha yako. Inuka. Nenda, nenda, nenda. Wewe. Nenda.